VVU, I say P, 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 my VVU. P, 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 my VVU, I say P, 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 my VVU. P, P, I say
Pima VVU ni ujumbe uliobebwa katika wimbo huu unaoimbwa na mmoja wa wanamuziki chipukizi waliojitokeza katika zoezi la upimaji wa afya lililofanyika katika eneo la mabweni ya Magufuli, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Zoezi hili lililoandaliwa na Kituo cha Afya cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Kituo cha Afya cha Spatial Health Specialized Polyclinic limelenga kutoa huduma ya vipimo na elimu ya afya bure kwa wanafunzi. Miongoni mwa huduma zilizotolewa hapa ni pamoja na kupima virusi vya ukimwi, magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, presha, lakini pia afya kinywa na meno pamoja na elimu ya uzazi.
Jukumu la kupima afya ni la kila mmoja, lakini sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kutia hamasa kwa wanafunzi, ikiwa kwanza ni mwitikio wa agizo la Wizara ya Afya, kwa maana ya kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimepewa agizo la kupima afya za jumuiya yake sawa sawa na ambavyo agizo leo limefika katika taasisi mbalimbali za kiserikali na halmashauri zote nchini. Na lengo kubwa ni hasa kupima magonjwa yanayoambukiza hasa VVU na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, presha na kuweza kufanya screening ama uchunguzi wa awali wa magonjwa kama saratani.
Wataalamu wa tiba wanasema kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Wanafunzi wanaoshiriki zoezi hili watakuwa na nafasi nzuri ya kufahamu afya zao na kufanya matibabu endapo tu watapatikana na matatizo ya kiafya.
Zoezi zuri, kila mtu anaweza akafahamu afya yake na kujijua jinsi gani ataweza kujidhibiti ili asiweze kupata maambukizi ya magonjwa tofauti tofauti.
Kwa kulitambua hilo, tunaishukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutuletea huduma kama hii, ambapo sisi kama sisi tunafurahia kwamba tunajua afya zetu sasa, kwa sababu muhimu katika maisha ni kujua afya yako.
Zoezi naliona ni zuri kwa sababu limewapa wanafunzi mwamko wa kuja kucheki afya zao. Hiyo inasaidia kujua wanafunzi jinsi gani ya kujilinda dhidi ya magonjwa, wachukue hatua na wapate matibabu. Kwa naona zoezi ni zuri, ingawaje mwamko naona sio mkubwa sana, hivyo wanafunzi wangebidi wangekuja kwa wingi ili waje wajicheki afya zao.
Kwa hiyo binafsi nashukuru moja kwa moja kituo chetu cha afya cha hapa UDSM kwa kutusaidia, kwani imetupa sisi nafasi ya kupima magonjwa. Mfano mimi nimepima kisukari, nimepima ukimwi na labda nisingeweza kujitoa mimi kwenda kupima labda maeneo mengine, labda ningeogopa hata kupima kisukari kwa sababu ningedhani labda ninacho au sina, lakini kupitia hii program ambayo imefanyika hapa chuoni kwetu imenifanya mimi nimekuja kupima bure na bila gharama yoyote. Nadhani kwamba ni jambo jema sana ambacho chuo chetu imekifanya.
Sisi tunapenda kuhamasisha wanafunzi wetu kuja kupima vitu mbalimbali katika miili yao, wakiwa wanatembea, wakiwa wanaenjoy maisha ya chuo, waweze kujua afya zao kwa ujumla.
Na sehemu nyingine unaweza ukaenda ukapima bado ukaambiwa ukweli nani uongo kwa ajili ya kukulinda wewe, kumbe unakuwa unaletea madhara. Kwa upande wangu hapa nilivyoingia nikapima hapa nikapewa majibu ambayo nahisi ni sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya kwenda kupima nilikuwa na majibu yangu, ila baada ya kukuta majibu ni yale yale nikaona what's positive ni vizuri. Naona ni vizuri kwa sababu kwanza unatambua uko katika position gani. Because unajua sisi vijana tuna changamoto nyingi sana, hasa ukiangalia umri wetu kama huu ni umri ambao tuna engage katika love affairs. Na kwenye love affairs kuna vitu vingi ambavyo tunafanya mle. Apart from love, kuna katika sexual, kuna denda hizi ambazo tunazipiga. Unaweza kuta unapiga denda na mtu ambaye ana kidonda ndani yake. Wewe unatoka na jamii kama niko safe, kumbe kidonda kile kimekuaffect, umekuwa na nini na virusi vya ukimwi. Unaelewa? Kwa hiyo ukija ukapima unajua kwamba hapa niko vizuri. Kwa kuanzia kesho au leo nifanye nini sasa niendelee kujilinda mimi.
Serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nayo imekuwa bega kwa bega na wataalamu hawa wa afya kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda sawa sawia.
Kwa majina naitwa Nagenja John Tendwa, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili lakini ni mbunge wa UDBS mwaka wa pili, lakini pia ni katibu wa kamati ya afya na cafeteria. Kama kamati ya afya na cafeteria tuliandaa zoezi kwa ajili ya wanafunzi kuja kupima na kujua afya zao, na tumeshirikiana pamoja na Spatial Polyclinic ambayo iko mkabala na Mlimani City. Kwa zoezi la leo ambalo linafanyika hapa, naona mwamko wa wanafunzi kweli uko chini sana, kwa sababu wanafunzi wengi wanaona kama kupima au kujua afya zao wanaogopa. Sijui ni wasiwasi gani ambao wanakuwa nao, lakini kiukweli ni kwamba wanafunzi wengi wana wasiwasi, maana nimekuwa nikipita huko juu Kwenye blocks zao nikiongea nao, lakini wanafunzi wengi wanaonekana bado hawana ule utayari, na sijajua ni kwa nini hawana huo utayari, bado ni waoga. Kwa mimi ninachowashauri ni kwamba waje wapime, wajue afya zao, kwa sababu huwezi ukaingia darasani kama wewe si mzima. Unajua lazima ukiingia darasani ujue kabisa kwamba mimi ni mzima ndio utaweza kusoma, lakini ukiumwa huwezi ukaingia darasani na kusoma.
Wapo baadhi ya watu wanaodhani kuwa na afya njema ni kutokuona dalili zozote bila ya kwenda kupima, jambo ambalo wataalamu wa afya wanalipinga kabisa.
Ili tujue kwamba mzima ni mpaka upate kufanya vipimo. Na hauwezi kupima kwa macho. Kwa mfano ukimwi huwezi kupima kwa macho, pressure huwezi kupima kwa macho, au ugonjwa sasa hivi ambao umekuwa ni mkubwa wa sukari. Kwa hiyo ni muhimu ufike ufanye vipimo ndio useme uko poa. Kwa hiyo ukisema uko poa na uko nyumbani si sawa sawa, ni unajifariji tu. Na ni muhimu sana ukafanya matibabu kabla ya ukapata vipimo kabla ya matibabu. Unajua? Unaposubiri kwenda kutibiwa ni hatua ya pili. Kwa hiyo ni bora ukakinga na ukawahi, alafu ndo ukafanya uka relax kwamba uko sawa sawa na uko salama. Lakini si rahisi sana kusema kwamba uko salama bila kufanya vipimo kidogo.
Kwa majina anaitwa Dr. Yusufu Athmani. Ni daktari wa magonjwa ya kinywa na meno. Yes, tumekuja hapa University of Dar es Salaam, hostel za Magufuli JPM. Lengo ni kuwashawishi na kuwapa watu elimu ya afya ya kinywa na meno, kwa sababu watu wengi hatuna utaratibu wa kutafuta huduma za afya tukiwa wazima, kwa maana ya check up. Kwa hiyo tumeona tuwasogezee wanafunzi hii huduma kwa kuja kwao eneo lao na kuwafanyia screening kwa maana ya check up ya magonjwa ya afya ya kinywa na meno.
Kwa yule ambaye hajahudhuria eneo hili hapa, pengine kuja kucheki afya yake ya kinywa na meno, pengine kwa kuona kwamba meno yangu mimi naona yako vizuri, mtu mwenye mawazo kama yale, kama daktari unamshauri kitu gani?
Kwanza kwa ujumla binadamu yoyote ni kama mashine. Mashine inapofanya kazi inahitaji service, inahitaji uangalizi wa karibu. Kwa hiyo tunapozungumzia afya kwa ujumla na afya ya kinywa ya meno, tunashauri at least mtu kwa mwaka ajiwekee ratiba ya kufanya check up. At least mara mbili kwa mwaka. Kila baada ya miezi 6 unaenda bila kuwa hata na dalili yoyote, wewe nenda tukafanye check up, kwa sababu kuna vitu vingine, kuna matatizo mengine yanaanza hali ya kuwa wewe huwezi kutambua kama nina tatizo, lakini unapofanya check up inakuwa ni wepesi kwako wewe kufahamu tatizo ambalo usingeweza kulifahamu kama hujakutana na mtaalamu wa afya.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa mara kwa mara ikitoa rai kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kupima afya zao na kutambua hali zao ili kutengeneza kizazi salama kitakachokuza maendeleo ya nchi. Mtazamaji, hii inaashiria kwamba utambuzi wa afya una umuhimu mkubwa sana, hivyo ni vyema ufanyike kila mara pasi kusubiri dalili za magonjwa. Niliyekuandalia jarida hili mimi ni Charles Kombe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.